Tunaendelea kuongea na viongozi mbalimbali na sasa tumemkamata mwenye mkoa wake, Afande RTO mkoa wa Dodoma, Afande Mwakyoma. Sisi tukitoa taarifa mirejesho ni haraka sana. Afande Mwakyoma, karibu sana kwenye kamera ya RSA.
Asante.
Una lipi la kuambia Watanzania na RSA ambao leo wako mkoani kwako? Nini unawaambia nini?
La kwanza ni kwamba kama mkuu wa trafiki mkoa wa Dodoma, nafurahi kwa sababu tangia RSA ianze ndio mara ya kwanza kuadhimisha na imeadhimishiwa Dodoma. Kwa kuna mambo mengi, inawezekana wamekubaliana sana na sheria tunazozichukua dhidi ya wavunjifu wa sheria barabarani, lakini la pili inawezekana ni mwitikio wetu na ushirikiano tulionao kati ya RSA na mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo ndio naweza kuambia Watanzania. Na la pili, la tatu ni kwamba kati ya ushirikiano wetu kati ya RSA na traffic imetuwezesha kupunguza makosa kwa kiwango kikubwa sana. Taarifa tunazipata kwa haraka sana, tunazifanyia kazi. Kwa wote kwamba tuna upungufu wa askari sasa hivi, hilo limekuwa ni historia kwa sababu ya mwingiliano kati ya RSA na traffic.
RSA wamekuwa wakitoa taarifa huwa wanadai mrejesho, wana tabia tunasema tunadai mrejesho. Inawakera kiasi gani?
Mimi sisemi kwamba kwa mkoa wangu nawakera, hili nawafurahisha kwa sababu nawapa mrejesho. Kwa hiyo ndio hicho kwamba hakuna kitu kizuri ambacho binadamu anafurahia pale anapokupa jambo ambalo linakusaidia wewe, unamueleza tu ulizochukua kuliko kukaa kimya. Hata mimi ingenikera. Anambia kuna basi nimeovertake vibaya, kuna dereva amelewa, kuna abiria ambao wanalalamika wameachwa sehemu fulani, alafu baada ya kuchukua hatua simjulishi yule ambaye amenipa taarifa hiyo, na hata mimi ingenikera. Lakini sisi tumekuwa pankicho kwa hilo, tunapa taarifa na mrejesho wa haraka sana, na hiyo nimewambia askari wote wafanye hicho kitu.
RSA Tanzania ni taasisi ambayo tu ina sifa tatu: kukemea, kuripoti na kutoa taarifa. Huwa tunaamini katika hilo, na mara nyingi tumekuwa tukitoa taarifa, baadhi ya maaskari ushirikiano wao unaona kama wanaona kama vile tunawasumbua. Unawapa wito gani askari ambao tumekuwa tukiwapa taarifa zile, kwa sababu sisi tuko kila eneo na taarifa ikitoka tunahakika nayo. Unawaambia nini wapambanaji ambao huwa tunahisi huwa wanachelewa kutoa ile mirejesho tunapoidai?
Kwanza kuna kitu ambacho unasema kwamba kwa sheria za mwenendo wa sheria za Tanzania, raia wa kawaida anaruhusiwa kutoa taarifa pale anapoona kuna uvunjifu wa amani, lakini vile vile anaruhusiwa kukamata na kisha kamata anapeleka polisi. Sasa kuna mambo mawili, kama askari afurahii anapopewa taarifa, aidha muonekano au muono wake hajaelewa utendaji wake wa kazi, lakini ajui umuhimu wa jamii ambayo inaweza kumpa taarifa na akazifanyia kazi. Hilo la kwanza. Lakini kimataifa wanakwambia, wanasema kwamba askari moja asizubie zaidi ya watu 300, 400 something, kitu cha namna hiyo. Sasa ukiangalia idadi ratio ya askari pengine wa kikosi cha usalama barabarani na magari iliyopo na madereva aliyopo, hatufiki hata robo ya vyombo vya usafiri. Kwa hiyo tukisema tujikite wenyewe kufanya hicho kitu hakiwezekani. Tunasema kwamba katika mkutano wa SUMATRA na jeshi la polisi uliofanyika mwaka juzi kwamba kila mkoa upunguze makosa ya usalama barabarani kwa 10%. Uwezo ukapunguza kwa sababu uwezekano, natoa mfano kwa wilaya moja pengine ina trafiki 9, lakini magari yanayopita pale ni zaidi ya 100,000. Sasa ukisema kwamba hayo magari unaweza ukadhibiti bila ushirikiano na watu wengine, hilo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kuna muono wa kisheria wa huyo mtu, lakini kuna kujiamini. Inawezekana huyo mtu ajiamini mwenyewe kwamba pengine anaona ameingiliwa, anaingiliwa utendaji wake wa kazi, kumbe anapopewa information inamsaidia yeye kwenye kazi. Lakini la tatu ni kwamba kujikubali, kwamba ukijikubali kwamba mimi si mtimilifu, basi lazima utaomba kuchangia na watu wengine ili kuona kwamba kile ambacho kinatendeka kinaenda sawa sawa. Ni sawa na mahakama. Ingekuwa mtu basi anapelekwa na hukumiwa tu, lakini kwa sababu mahakama inataka kujiridhisha, inataka mashahidi ijiridhishe kwamba kule mtu kweli ametenda kesi. Na sisi mtu ambaye yuko kwenye uwanja wa nani anaona lile tukio, ni rahisi sana kutufahamisha sisi kuliko sisi tukasema kwamba wenyewe ndio tunaweza kufanya hicho kitu. Haiwezekani. Barabara ni kubwa, kutoka pengine Dodoma mjini mpaka Kibaigwa ni kilomita 100 na hapo katikati kuna mapori na kuna wananchi wanapita hapo. Lakini wewe ni rahisi huko maeneo yayo ni RSA, huko pengine Kibaigwa utatoa taarifa kwamba nimeona gari fulani na tukio fulani na ukalipiga picha. Sasa nitakapopata mimi unataka ushahidi, ni rahisi wewe kunipa ushahidi kwamba hili gari limefanya tukio 1 2 3. Sasa kama mtu hataki kukubali, Kuna mtazamo wa kwake binafsi, lakini kuna ufinyu wa kuelewa mambo ya usalama na sheria zingine za nchi, lakini vile vile hawezi kumanage eneo lake na kulitawala kwa kushirikiana na watu wengine.
Afande, tukiweka pembeni vitendo vya rushwa vinavyoendelea huko, kuna malalamiko kutoka kwa wananchi au abiria wanaokuwa kwenye magari wanapotoa taarifa na wakifika kwenye vituo kuna maaskari, lakini kuna ile kama urafiki unaendelea, wachukui taarifa yoyote. Hii unaiongeleaje?
Kuna mimi naweza kuongelea katika mtazamo mitatu kwamba umetoa taarifa, lakini niona mwananchi mmoja ametujulisha kwamba gari fulani limezidisha watu, lakini huyo huyo akageuka tena kumwambia dereva na kondakta kwamba hapo mbele mtakamatwa, askari watawakamata, wamepata taarifa kwamba wamezidisha watu. Kwa, ni double standard. Mtoa taarifa anaweza akawa na double standard, na anapofika kule unakuta yule mtu ameshusha wale watu. Sasa askari anashangaa amepewaje taarifa? Lakini askari ambaye askari kutoa taarifa kwamba kuna 1 2 3 inawezekana wapo, lakini kwa mfumo tulio nao sasa hivi, kwa uelewa tuliowajengea na kwa mtizamo wetu, ndio kile ambacho nimekizungumza. Wakati fulani unakuta mtoa taarifa RSA yuko kwenye gari, abiria anajua kabisa kwamba anachokifanya huyu ni fulani, lakini vile vile kuna madereva ambao ni RSA. Kwa hiyo vile vile anaweza akamwambia mwenzake, bado tuna ule urafiki, tuna undugu, tuna nini. Kwa hiyo si kwamba askari ndio wanaotoa wenyewe taarifa, lakini mimi unaweza ukanipa taarifa vile vile ukampa taarifa na mwingine. Baadaye unamwambia bwana, si unaone, unasema nashukuru sana kwa hilo. Kwa ndio mtazamo wangu.
Tuko na RTO mkoa wa Dodoma, Mzee Mwakyoma. Afande, tunakushukuru sana.
Asante. Shukrani.